Alisa, msimamo wangu uko pale pale. Kama una mambo mengine hewala, una mlango ule, toka.
Mama, kama na wewe umekataa kunisikiza mimi, kuanzia leo nifute kabisa kwenye mipango yako.
Ah. Sikiza nikwambie, nimeishi mpweke kwa miaka yote hii, wala wewe huwezi kunibabaisha tena. Basi usidhubutu tena kuniuliza kuhusu shamba. Vile vile ulivyokosa radhi ya marehemu babako, yangu mimi pia utaiona paa mama. Haya, toka.
Vitu viwili nataka kujua. Your son Matano, kwa nini mkamtuma aje kunichunguza? Na kama alikuwa ananichunguza, ni information gani mmempatia Haze kunihusu kufikia sasa?
Hakuna.
Usinichezee.
Hakuna, hakuna, hakuna Carlos, hakuna, hakuna, nakwambia, nakwambia, hakuna. Hakuna, wewe ndio uliniuza kwa Linet. Uliniuza kwa Linet, alafu Lasco akataka kuniua baharini kwa kunizamisha, amenifunga nyororo.
Lasco!
Lasco yuko hai. Tena anatembea kwa miguu yake miwili. Usiniue tafadhali.
Jafar alipotoka Tanzania alikuja akaamua kuwapa watoto wake wote pesa ya kufanya miradi yao. Amelia alikuwa anapenda sana mambo ya mfugo, haswa farasi. Lakini kwa vile Jafar hakuweza kumpatia pesa ya kutosha ya kuanzisha mradi ule wa farasi, nilimpatia pesa mimi kwa furaha ya Amelia. Kwa hivyo ile ranch ni ya Amelia.
Usinisikilize, but msikilize Hez. Yeye ndo amenituma, anahitaji kukuona.
Sasa do this. Nenda mpaka kwa huyo Hez wako. Uende ukamwambie sitaki kuonana naye. Tumeelewana?
Amenituma kwa upole sana. Na nafikiri unajua ana uwezo wa kufanya wewe ufike pale vile anavyotaka yeye. So hili sio ombi. But it's either you go ama ubakie.